Fahyma au Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao wanasherehekea siku yao ama kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa leo tarehe 7 ya mwezi wa 7. Na kama umepita kwenye akaunti yake ya Instagram utakuwa umeona the way ambavyo anapost yeye mwenyewe. Aliandaa kabisa picha ambazo alizipiga kwa ajili ya kuziposti kwenye siku hii muhimu sana kwake ambayo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Of course anashare birthday na Mama Dangote, Tanasha na watu wengine wote ambao pengine hawafahamiki na wamezaliwa kwenye tarehe hii ya tarehe 7. Sasa asubuhi, by the way, nilikuwa napita, Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamemposti mpenzi wake, na aliandika tu maneno pale kama kumwish happy birthday na vitu vingine, lakini ilikuwa ni post and delete, kwa maana kwamba aliposti, baada ya masaa kadhaa ameifuta ile post. Ukienda kwenye akaunti ya Rayvanny sasa hivi hutoikuta hiyo post, ameiondoa. Sijui ni kwa nini, labda yeye mwenyewe atakuwa na sababu za msingi zaidi, au aliweka vile tu baada ya muhusika kuona, kwa sababu mpaka Fahyma aliweka comment, akaamua kuifuta moja kwa moja. Na sasa hivi ukienda utakutana na posti moja tu, kwa sababu amemposti vile vile Mama Dangote ambaye naye unafahamu amezaliwa kwenye siku hii. Na kosa ambalo naweza kusema nilifanya ni kuto ku screenshot ile post ya Rayvanny asubuhi. Kwa hiyo nilijua tu hawezi kufuta, kama mtu aliamua kupost basi nilijua ni kitu ambacho kipo na isingekuwa rahisi kusema kukifuta, lakini ameweza kuifuta hiyo post. Sasa hivi huwezi tena ukaikuta kwenye akaunti yake ya Instagram.
Mimi nawaza, unajua pengine watu wengi pia wanajiuliza kwa nini Rayvanny amemposti mpenzi wake kumuishi, lakini baada ya masaa kadhaa ameifuta. Kwa uzoefu wangu mimi, mtu anapoamua kufuta posti kwenye akaunti yake ya Instagram, ziko sababu nyingi. Unajua kuna mwingine basi anaamua tu labda hapendi kuiona hiyo posti, maybe imekaa muda mrefu kwenye akaunti yake, au anafuta picha ili kuposti nyingine, au anafuta picha pengine aliposti kimakosa. Umeona, ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea mtu kufuta posti. Kama uliposti bahati mbaya au kimakosa alafu kahisi sio sahihi, utafuta. Au kama kuna posti imekaa muda mrefu ungependa kuweka post nyingine mpya, lazima pia utafuta. Sema kikawaida, kama unamposti mpenzi wako, unajua Rayvanny na Fahyma ni kama mke na mume sasa hivi, japokuwa hawajaoana, lakini kwa jinsi ambavyo wamekaa muda mrefu, wamepata mtoto pamoja na bado wako sawa, ni ngumu sana kuona labda au kuamini kama Rayvanny au Fahyma atamposti labda mmoja kati ya hao wawili akimposti mwenzake na kumtakia heri ya kuzaliwa, alafu akaifuta hiyo posti siku hiyo hiyo. Umeona? Sasa hapo ndo tunakuwa tunajiuliza kwa nini amefuta posti hii ndani ya masaa machache. Mwisho wa siku yeye ndo mwenye maamuzi na yeye ndo mwenye account, na kuna sababu ya msingi imepelekea kuifuta, japo ni ngumu, ni mara chache kuona mtu akimposti mke wake au mpenzi wake na kumuishi na kufuta ndani ya muda mfupi. Umeona?
Sawa, sasa Fahyma ameweka posti nyingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Kaweka posti, hebu tuone, 1 2 3 6 9 12 15 18. Ni posti 18 kwa ajili tu ya birthday yake. Can you imagine? So unaona kabisa hii ni budget ambayo aliitenga na amepiga picha nyingi sana. Kuna hizi picha ambazo amepiga, zingine zinamuonyesha akiwa na hili gauni fulani hivi refu jeupe kama bibi harusi fulani hivi, na lingine ni gauni jekundu, au sio? So unaona kabisa hii ni budget ambayo imetengwa, na kama unavyofahamu kwamba Fahyma ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kupiga picha. Amekiri hilo mara kadhaa na akisema kwamba yeye huwa anapanga kabisa mahesabu yake kwa mwezi, labda najua ninatakiwa nifanye photoshoot ngapi na vitu kama hivyo. So leo ni siku yake muhimu sana, na ukipita hivyo kwenye akaunti yake ya Instagram obviously utaelewa kiasi gani anajaribu kuisherehekea. Kuna moja ya picha ameandika thanks God for everything, happy birthday to me. Akaja akaweka post nyingine ambayo ameandika kwamba happy birthday to me. Tanasha Donna akaja comment hapa akaandika happy birthday to us darling. Unafahamu wanashare siku ya kuzaliwa hawa, ndio maana Tanasha naye ameandika happy birthday to us. Alafu akaweka post nyingine ameandika usiku mwema mapenzi, kesho tutakula wote keki. Unaona, so hizi ni posti ambazo zilikuwa ni kama pre birthday post tuseme, au vipi? Akaongeza post nyingine ameandika atakayepatia miaka yangu kesho natoka naye na zawadi nampa. Unaona, lakini kwenye hizi post unaona ameandika 00, so hajaweka wazi umri wake ama sasa hivi anatimiza miaka mingapi. Post nyingine ameandika it's my birthday. Ameongeza video hii ambayo of course nimekuwekea mwanzoni, umeitazama hapo, ambayo nayo imeandaliwa maalum basi kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Akaongeza post zingine nyingi sana ambazo zote hizi ni kuandika jumbe mbalimbali kuhusiana na siku yake hii kubwa. So unaona kwa kiasi kikubwa yeye mwenyewe ambavyo ameipa uzito hii siku, you can imagine kwamba ni siku ambayo anaiheshimu. And of course birthdays, watu wengi huwa wanazipa uzito huo, kwa maana kwamba ni kufanya kitu fulani ambacho kitakuwa tofauti pengine na siku zingine, kwa sababu ni siku ambayo unakumbuka ujio wako kwenye dunia ama chini ya jua, au vipi?
Yeah, ameandika 00. Ni ngumu kujua ana umri gani, lakini kwa kumtazama nafikiri anacheza kwenye 20 hivi, 21. Fahyma mtoto mdogo bado. Mtoto mdogo kwenye 20, 21. Nadhani kwa sababu Tanasha na 25, umeona. Kwa hiyo ukilinganisha hapo utaona kabisa Fahyma anacheza hapo, mtoto wa juzi tu. 20, 21. Nafikiri ana miaka mingapi au
Siwezi kujua, lakini kwa anavyoonekana unaona kabisa ni ana umbile fulani dogo dogo, yeah, kwenye 20 something hapo, 20 club, au sio?
20, 21. Mdogo.
20 club. Unaona miaka 20 na kitu, 20, 21, 22 mpaka 25 katikati hapo nadhani atakuwa anacheza.
Mdogo zetu.
Yeah, of course Fahyma naye bado mdogo kwetu, ni mdogo wetu kama alivyo Tanasha.
Alafu unajua nilichogundua, masta wengi wa kike wadogo zetu. Umeona Hamisa ni mdogo wetu, huyu kuna Official ni mdogo wetu, Tanasha mdogo wetu, Fahyma mdogo wetu, wengi wadogo zetu, mtoto wadogo.
Anyway, yes, of course umri unajua unaongea, lakini wao unaona kabisa ni umri wao ni mdogo, na huwezi ukasema umpite mtu miaka, au sio? Miaka itabaki kuwa vile vile, gap iliwezi kuja kubadilika. Kama umezidiwa umri basi utakuwa umezidiwa tu umri.
Tumeangalia picha ambazo kwa posti, ni mavazi ya aina tatu kama ulivyosema, lakini mimi nimependa sana ili vazi jekundu. Umeona vazi jekundu ambalo jinsi ambavyo limetengenezwa na designer wa nguo hii, umeona, kwa sababu ya shape ambayo imekaa, umeona, ana umbo zuri sana Fahyma, na hata hii nguo pia imekaa vizuri mwilini mwake. Naamini hata yeye mwenyewe pia ameipenda. Umeona, unajua siku zote lazima ujiangalie mwili wako unafaa mavazi gani, kwa sababu paka amechaguliwa kwenye zile tuzo za Star Cute. Umeona, waliangalia ni mtu ambaye ana muonekano, akivaa anapendeza. Sasa nilikuwa najiuliza tu, siku za kawaida ni mtu ambaye anapenda kuvaa, anapenda kupendeza, itakuwaje katika siku muhimu kama ya leo? Umeona? Kwa hiyo naona kabisa amedhamiria kufanya ni siku muhimu, na tunaona kweli nguo kweli kweli zimekaa.
Kuna moja ya post ameweka alafu akaandika King of all queens, yani ni mfalme wa malikia wote yani. Unaona kwamba kawakalisha kwa tafsiri nyingine. Hii moja akaandika Missense. Sasa hapa kilikosekana kitu kimoja tu ili nifunge ndoa. Unaona, of course kitu kilichokosekana hapa ni bwana harusi.
Kwa hiyo hapo tunasema kwamba Fahyma itamani ndoa kwenye birthday yake.
Yeah. Of course anajiita Missense, eh? So ina maana kwamba yani yeye ameshajiandaa kabisa kwa muonekano huu, ni muonekano wa kiharusi kabisa. Amini wa kufunga harusi. So kilichokosekana hapa ni bwana harusi ambaye of course Rayvanny ndo huyu ameweza kufuta posti ambayo aliposti kwa ajili ya kumwish mpenzi wake.
Uliona hivi anaandikaje?
Kwa kuandika vitu vibaya, aliandika tu maneno mazuri kwamba anamtakia kila laheri, maisha mema na vitu vingine. Hayo maisha marefu kwenye siku yake ya kuzaliwa. So it's just like that, lakini sielewi ni kwa nini ambaye ameweza kuondoa hiyo picha. Picha nyingine ameweka Fahyma alafu ameandika new Fahyma, new age, new life. Na of course kuna picha nyingi sana kama nilivyosema, na amekuwa akiandika vitu vingi ambavyo hatutaweza kusema tunavisoma hapa vyote. Can you imagine post 18 ukasema uanze kusoma caption moja baada ya nyingine hapo, utaona kabisa kwamba ni mtihani ambao tutachukua muda mrefu sana kuzimaliza.
Kwa mfano siku ya leo hawa wote ambao wamezaliwa leo mastaa wangeamua kujoin na kufanya sherehe pamoja kama Mlimani City pale, ingekuwaje? Ni Fahyma ndani huku Tanasha, Mama D, wakafanya kitu kikubwa sana pale.
Tanasha kama angelikuwa bado yupo na Diamond ingekuwa inawezekana, kwa sababu nakumbuka hata mwaka jana ilikuwa ifanyike hivyo. Nilimuuliza Fahyma, sema tu kutokana na vitu ambavyo yeye kwa upande wake vilikuwa havijakaa sawa, so ikabidi wafanye peke vyao vyao, lakini kulikuwa kuna uwezo, kwa sababu unaona kabisa Tanasha na Fahyma ni washikaji, ni marafiki sana. Kwa hiyo wangeamua kufanya party fulani hivi amazing, Fahyma, Mama Dangote, Tanasha, kwa sababu hata hao wote ni familia moja, unanipata? Sema ndio hivyo sasa, Tanasha kasharudi zake Kenya, wameweza kuvurugana ama kuachana na Diamond, maisha yamekuwa ndio hivyo tofauti. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments. Unadhani na nini unaweza kumwambia Fahyma kwenye siku yake ya kuzaliwa?
Weka hapo mtazamo wako and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.